Tumeyapita, sasa leo tumeyaona, tumeshinda. Ndoto tuliota siku nyingi, leo zatimia. Ndoto tuliota siku nyingi, Alexio, leo zatimia. Mliotao mnatembea, mliota mnaogelea, mliota mnatembea pamoja, zilikuwa ndoto, leo ni realite. Imeanzia Edeni, sasa leo ni hapa Bergville. Imeanzia Edeni, sasa leo ni Bergville. Hongera Beatrice, umeshinda. Sasa oh, tuseme Alexi, umetembea mitaani, umetembea Bigville yote, umetembea South Africa, haukupata mpendwa. Umetembea dunia nzima, tafuta mchumba, utakumbuka Kongo nchi yake, kanisa la Jehova Shalom. Sasa leo umempata yao, mifupa katika mifupa yako, minofu katika minofu, umeshinda. Ndoto zako zilikuwa hewani, sasa leo ni reality. Mambo mengi umeyafanya mwenyewe Alexi, sasa leo yataenea. Alexi, hongera Beatrice, umeshinda. Tutasoma Alexi, ya zamani yameisha, tafuta kuvuta tablo, andika tena maishani mwako leo. Beatrice na Alexi, ya zamani yameisha, sasa leo ni mambo mapya, tafuta kuandika upya tena leo.
We have to know each other
Ili kwamba tukishasema tudanse hivyo na danse,
so that when we said let's dance, you may feel free, because we already know each other.
sababu tulishajuana, tunamaanisha
Welcome to the visitor that we have among us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tunasema karibu pia kwa wakaaji wa hapa Winterton ambao tuko nyumbani kwao, wawe karibu sana.
We say warm welcome to the people who are residing here to Winterton.
Amen. Mzee Mgengere tunasema sana karibu sana. Alex.
Our elder Mgengere will say warm welcome to you.
Tutamsia asimame kidogo.
We're going to please put up on the feet.
Tuko na dada yetu Beatrice.
We got our sister Beatrice.
Bibi ya mfalme banamsimamishaka. Kwa mama banasimamishaka bibi ya mfalme wala wanamuikalishaka.
Wow. The wife of a king.
Haleluya.
Is it allowed to let her up on her feet?
Tutamsikia.
Wow.
Basi tutasi na bwana harusi kusemaje, tuwakaribishe pamoja watu.
The groom must be up as well.
Bila kuponda muda,
Without wasting time,
tutasema karibu wa ndugu,
we are going to say welcome to our beloved.
na Mungu awabariki pamoja nasi.
May God bless you among us today.
1, 2, 3. Karibu wa ndugu, na Mungu awabariki pamoja nasi. Tuwasalimu 1, 2, 3. Jambo wa ndugu, amani we. Karibu sana na Mungu awabariki sana wapendwa. Karibu sana.
Mezali sura yake ya 14, tutasoma verse moja tu ya sura ya 19 verse ya 14. Neno la Mungu linasema hivi: nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema kwamba nyumba na mali mengine mtu anaweza kuvipokea kwa baba yake na virizi, lakini wakati anataka kuoa kutafuta mke mwenye busara anapata kwa Bwana. Zawadi zimoja tunazipata kutoka wapi? Kwa Bwana, wala si kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anatupenda, tunyoshe mikono ya kumshukuru kwa sababu ya huo upendo wake kwetu. Simama na kuomba Mungu kwa ajili ya mikono hii ambayo tumeinyosha. Karibu baba na Mungu akubariki.
Tuombe. Baba, katika uwezo wa jina lako Yesu Kristo, tunayo shukrani tena kwa siku ya leo ambayo umefanya kuwa siku ya tofauti katika maisha yetu, siku ambapo Bwana tunakuja kusherekea harusi ya watoto wetu ambao wamekuheshimisha. Katika hali hii, ewe Mungu, tumeenda kuinua mikono yetu katika hali ya kuleta shukrani kwa ishara na maajabu na miujiza ambayo unakuwa unatutendea Bwana, kwa sababu yote tunayoyaona katika maisha yetu na baraka zote tunazoziishi ni neema ya pekee ambayo tunapewa na wewe. Sio kwamba ewe Mungu tumefanya jambo zuri zaidi ya wengine, bali upendo wako unaendelea kuonekana juu ya maisha yetu. Tunashukuru kwa sababu umemsaidia huyu mama, huyu baba, huyu kaka, huyu dada, huyu kijana. Sote kwa jumla tunajua jinsi gani Mungu wewe ndiye ambao unatulinda kwa namna ya pekee na kutuepushia kila kusudio la mwovu shetani. Kwa ajili ya hii Mungu tunasema upewe sifa. Tunajua mtakatifu wote chini ya jua kama vile mbinguni, na kusema mtakatifu ni wewe Bwana. Pamoja na yote tena tumeinua mkono wetu wa kuume katika hali ya kukuonesha kwamba sisi bado tunayo mahitaji Bwana, na ndiyo maana tunaweka mahitaji yetu yote mbele yako ili kwamba mwenyewe Mungu upate kutusaidia na kuwa jibu kwa ajili ya kila kitu. Unajua nia ya kila mmoja, unajua proje za kila mmoja, lakini wewe tu ndiye ambaye tunayemtegemea. Acha ufungue na tuone mafanikio makubwa katika maisha yetu, ili kwamba tuendelee Bwana kuleta ushuhuda za matendo makubwa ambayo unaendelea kuyatimiza katika maisha yetu. Basi tunaacha yote mikononi mwako Na mipango yote ambayo inayosalia, Mungu tunaikabidhi mikononi mwako kwa jina lako Yesu Kristo tunaomba, amen.
Waimbaji watatuwia radhi, labda watapata nyimbo gisi walivyoandaa.
Because of time that we have, we are going to say sorry to our choir because of the time.
Tutaomba New Vision kutupatia mwimbaji mmoja wa kutolesha sadaka.
The provision for one song so that we may give our offering.
Mashemasi wanahusika kwa kutoza sadaka, na baada ya hapo utasikia mengine ambayo yataendelea.
And the ushers has been charged for the offering.
Karibu sana na Mungu awabariki.
Maombi yako na sadaka zako zimefika kwa Mungu. Ewe Kornelio, usihofu. Maombi yako na sadaka zako zimefika kwa Mungu. Salela Masia, yeye elonga, limbisa miso na yo na biloko ya mokili, biloko ya mokili ezali vanité. Salela Masia, yeye elonga, limbisa miso na yo na biloko ya mokili, biloko ya mokili ezali vanité. Salela Masia, yeye elonga, limbisa miso na yo na biloko ya mokili, biloko ya mokili ezali vanité. Salela Masia, yeye elonga, limbisa miso na yo na biloko ya mokili, biloko ya mokili ezali vanité.
Wawe watoaji wazuri kwa ajili ya kubeba injili mbele, kwa jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kusikiliza neno la Mungu,
We are going to listen to the word of God.
lakini baada ya hapo tuandae roho zetu kwa dakika 5 tu
After that, you may prepare our others for 5 minutes.
kwa louange na adoration. Tusimame kanisa, tuwe wima.
We are going to praise and worship in 5 minutes. We may be up on our feet.
Tutasi wahusika wa hapa vile kutuongoza.
Those who are leading praise and worship,
Not more than 5 minutes, please.
musipande juu ya dakika 5 tafadhali.
Heshimu, tunakutukuza mwamba wa Mungu.
Hudumia kutoka mbali sana,
We are going to welcome a servant of God who is going to give us a word. He's from far.
ni yeye atakuwa mhubiri.
He's going to be the preacher of today.
Baada yake mchungaji atabariki ndoa.
After the elder pastor is going to bless the wedding.
Kwa sababu ya utukufu wa Mungu na heshima ya Mungu, mnisaidie mpige makofi na vigelegele, na tunampokea mtumishi wa Mungu from Jehovah Shalom Kongo Uvira Mulongwe.
For the glory and the
Karibu baba yetu, na Mungu akubariki sana.
Congo. May God bless you, servant of God.
Tusimame tu, tusimame tu.
Let us be up so that you may pray.
Fungua Biblia yako
Open your Bible.
Mwanzo
Genesis
chapitre 2
chapter 2,
na mstari wake mdogo wa 21.
the 21 verse.
Biblia inasema hivi:
The Bible says,
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavuni wake mmoja, akafunika nyama mahali pale. Nianze tena kusoma. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na yule ubavu aliutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akamfanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. 23. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. 24. Kwa hiyo mwanaume ataacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. 25. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Amen.
Amen.
Tukae chini.
We may sit down.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa muda mdogo tu nisikie kwa makini.
For a short time, please, you may listen.
Mafundisho haya haiko tu ya Alex
This teaching is not only for Alex and Beatrice.
na Beatrice, lakini kwa ndoa nyingi ambazo ziko hapa,
It's for some of the wedding that are here
ambazo Mungu amezileta kwa ndoa.
that God brought to be marriage.
Nimetoka Kongo, sasa miezi 4 niko humu.
I'm from DRC. I'm already 4 months in this country.
Nimekuja kwa shabaha tu ya kuhubiri habari njema.
I just came to preach the gospel.
Zamu hii imefika hapa Bergville,
It happened here in Bergville
nikakutana na ndoa ya mwanangu Beatrice.
so that I might meet the wedding of my daughter Beatrice.
Naitwa Amani Espoir,
My name is Amani Espoir,
mwanaume wa mke mmoja na watoto watano.
a man who is married to one wife with 5 kids.
Lakini pia kiimani, katika ndoa ya kanisa nimezaa watoto 48 zaidi ya ndoa.
In spiritual life, I've got some other kids that are 25 kids.
Niko na zaidi ya ndoa 48. Nimesimamia kama pare na Nimefurahia.
I've got so many, so many churches that have been the father of them.
Juzi tulipokuwa tunasema kwa simu na Pastor Rangi, baba yake ya Beatrice,
Last time I was speaking to the father of Beatrice.
ameniambia kwamba oh, bahati njema uko pale
He said, it's very good you are there.
sasa, utawakilisha Jehovah Shalom
You're going to speak on the behalf of Jehovah Shalom
kama mtumishi mmojawapo wa Beatrice.
as one of the servants of Beatrice.
Nafurahia kumwona Beatrice leo anavaa voile.
I'm happy to see Beatrice in a white dress.
Bwana Yesu akubariki sana mavi.
And may God bless you, my daughter.
Barikiwe sana.
Be blessed.
Biblia inasema
The Bible says
Adamu alikuwa peke yake,
Adam was alone.
akalalishwa usingizi.
Then they put up in the deep sleep.
Nataka Beatrice unisikie sana
Listen to me.
na Alex wasikie sana, wengine wataanza.
God puts Alex asleep.
Alipoamka
When Alex woke up,
akamkuta Beatrice pembeni yake,
he found Beatrice next to him.
akacheka.
He was smiling.
Sasa ukicheka una haki. Amen. Alex leo akicheka na haki ya kucheka.
Alex got rights to laugh.
Hakuna mtu ambaye yuko na furaha kama za Alex leo.
There's no one who's happy like Alex.
Twaweza kumshindikiza kwa furaha, lakini yeye ni kipekee.
We may accompany him, but he's only one that's got.
Ukicheka ni haki yako,
If you can smile, it's all right.
lakini bado utacheka vizuri.
You're still going to smile much.
Haleluya!
Praise the Lord.
Akasema Mungu hivi,
And God said,
mwanaume
a man
ataacha baba yake na mama yake.
is going to leave his father and his mother.
Niko nataka kusema neno kuacha baba na mama,
I'm going to say a word to leave,
kuambatana na mkewe.
so that you must be united with your wife.
Mwanaume ni mtoto ambaye anazaliwa na uume katika nyumba ya baba na mama.
Amen. Is a man who born as a man in a father house.
Anakomaa akishafikia muda fulani wa maisha,
He grew up. When he reached to a certain age,
anasema mwanamke asemaki,
he started to say. A woman doesn't say.
lakini mwanaume anasemaka.
A man does say.
Ndio maana Biblia inasema hapa,
That's what the Bible says.
ataacha baba yake na mama yake.
A man is going to leave his father and his mother.
Alex,
Alex,
Beatrice
Beatrice,
ataambatana na wewe.
she's going in those days
Walipouliza kwamba uko na watoto wangapi
when they were asking how many kids you have in the Old Testament,
katika Agano la Kale, mtu amejibia niko na watoto watatu,
a man answered, said, I got 3 kids.
kumbe iko na wasaba.
He hid, he was having 7.
Yaani kuku mabinti wanne, lakini hawatatajwa majina
And he was having other ladies who was 4, but he didn't mention it.
kwa sababu wanapozaliwa wanapitaga nyumba ya baba na mama.
Because when they get born, they pass in a house of father and mother.
Niko napenda mtu mmoja nisikie hapa.
I'm trying to make someone to understand me here today.
Wanawake mpo? Beatrice upo?
Beatrice, you there?
Sasa nawaza tangu hivi leo nitapiga simu kwa baba.
Since today I'm going to phone your father.
Hatutafuta jina.
We're not going to delete your name.
Lakini kweli nyumbani kwetu tutakusahau kidogo.
But truly in our house, we're going to forget you a bit.
Jehovah Shalom imekurecommend, nimeuliza mchungaji.
The Jehovah Shalom recommend us to come and remove you.
Amekurecommend. Wakakuhamisha. Baba ni mzee wa kanisa akakubali, akasahihi barua.
The servant signed a letter.
Ulikuwa katika mapito. Mapito
He was passing
katika nyumba ya Pastor Rangi.
in a house of Pastor.
Sasa umekuja kuambatana na mume.
Now you are going to be united with a man,
Kisha mtakuwa nini? Mwili mmoja.
and you're going to be one flesh.
Watu wengi wanapolewa
Many people, when they are married,
hawaachi wazazi.
they doesn't leave their parents.
Halo, tutaacha wazazi,
Hello? We are going to leave our parents, Father and mother.
baba na mama, Kisha tutaambatana
And we are going to be united and to be one flesh.
na kuwa mwili mmoja. Tena mtaishi uchi,
And we are going to live naked.
wala hamtaona aibu.
And we're not going to feel ashamed.
Haya maneno tuko tunasema hapa
This word we are speaking here
ni tengenezo lenu, tengenezo lenu.
is your preparation.
Watu wote leo wanajua kwamba
Everyone knows Alex is married.
Alex ameoa, atafanya tendo la ndoa leo.
Is going to,
Ni kama hujafanyaka.
it's like you didn't do nothing.
Halo, ndio kuoa.
Amen.
Kisha mtaambatana, mtakuwa mwili mmoja, hamtakuwa tena wawili.
And you're going to be united. You're going to be one flesh. You're not going to be two.
Lenye utafanya wewe lazima Beatrice ajue,
What you're going to do is Beatrice have to know.
na Beatrice ambaye utafanya lazima Alex ajue, tena kwa ukubali wenu, tena kwa ukubali wenu.
And anything Beatrice is going to do, Alex have to know as well. With your one agreement,
Mumetuacha wazazi,
we will live as a parent and you are united.
sasa mmeambatana. Mkiwa hivyo, Mungu atawabariki.
If you are like that,
Mungu atawabariki.
God is going to bless you.
Neno la pili,
Second word,
Wakorinto wa kwanza 7
2 Corinthians chapter 7.
na mstari wake, mwenye pata pale ataweza soma,
2 Corinthians chapter 7,
ataanzia kwa mstari wa kwanza.
verse 1.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu tusome.
Amen.
Amen. Wakorinto wa kwanza mstari 7 mstari.
This destination.
Hapendi dharau. Beatrice, umefunzwa wewe, jua kushuka mbele ya mwanaume,
Beatrice, a man want respect.
shuka mbele ya mwanaume.
Humble yourself to your husband.
Ndoa mjue kushuka. Wanawake, je, mnashuka tena hapa kweli?
Woman, are you doing that for your husband?
Mume anasemaga mnyumba kisha mnanyamaza, hakuna mageuzi.
Nothing to change.
Tumia akili kwa kugeuza mwanamume.
Use your mind to change your husband.
Wanawake mtumie akili, hapana mbio, hapana mbio mbio.
Woman, use your mind.
Akisema mwanaume hapana. Sasa
When a man say, don't say, what?
kuko wakati tulia,
There's a time. Be humble.
uwe na akili kama ya Delila.
Just be like Delilah.
Kila kitu kinawezekanaka.
Everything is possible.
Tunapiga katongotongo,
We say this kind of a dance,
lakini tuko shi wawili tu, mwingine mtu asione.
but when we are together, any other person mustn't see.
Wanawake mpo, mna nguvu, mna hekima, lakini jua kuituliza na kuitumia.
Women, are we here? Just know how to use.
Neno la mwisho ni kwamba
The last word is that
sasa sahau nyumba ya sasa usahau nyumba ya Pastor Rangi.
Beatrice, you must forget the Pastor Rangi's house.
Usahau. Tutakuombea tu, lakini wewe usahau.
We are going to bless you, but you must make sure you forget.
Usahau kwa sababu umeappartenir kwa Alexi.
You must forget because you are the part of Alex.
Alexi, toka nyumbani kwako.
Alex, leave your house.
Toka. Mama yako na baba yako wasikupangie. Alexi, kutaki, unapenda kifuliru wewe. Kutaki munda.
And your mother mustn't say Kutagi that again.
Wayana utakini mshughulikie simu na munda.
Because you are married, you're not phoning us again. Uh-uh.
Pole pole.
Slowly, slowly.
Mwaweza kukumbuka wazazi ni vizuri. Lakini zungumza na Beatrice.
Talk to Beatrice.
Mnapatana ndio mtapata baraka.
Agreement so that you must be blessed.
Nyumba nyingi hazina mazungumzo.
Many married don't have time to talk.
Unaona wanawake wazuri wako hapa.
I see beautiful women are here.
Beatrice hakawia hapa sana.
Beatrice doesn't have much time here yet.
Mkunywishi, umkule naye, kula naye mezani.
Eat with Beatrice to the table.
Mwambie Beatrice, utakula tena nini leo?
Beatrice, what are you going to eat today?
Tembea naye nafasi yako unatembea.
Walk with her.
Usimwache yeye pekee.
Don't leave her alone.
Kenye hayajua mfundishe.
Anything that she doesn't know, teach her.
Usianze kumwambia nyuka mwewe.
Don't start to tell her that you are a new ride,
Wewe hayajua vitu vya mingi.
because she doesn't know much yet.
Hapa kwa vitu vya mingi kuzidia kwetu.
Here there are a lot of things in our country.
Akikosea mrudie kwa adabu.
When he commits wrong, just go close with respect.
Ni mke wako. Mtengeneze.
Fix the problem.
Atakuwa wa kwako.
is for you.
Naomba tupone hapa. Tupone hapa, tupone na neno la Mungu.
We must be healed here.
Neno la Mungu litusaidie.
The word must help us.
Kama ungekuwa hapa leo, wewe pia tengeneza nyumba yako.
If you can try to repair your house,
Watu wengi hawatoki nyumbani kwa wazazi wao, lakini leo nakwambia toka,
many people are not leaving their parents. Today I'm telling you to leave.
ambatana na mume wako
Be united with your husband so that you may be one flesh.
ili muwe mwili mmoja, na baraka za Mungu mtazipata.
And the blessing of God you are going to receive.
Bwana Yesu awabariki. Amen.
May God bless you. Amen. Without further delay,
Tutasi wazazi wa kaka Mgengere Alexi
we are going to urge the parents of our brother Gengere Alexi to be up on their feet.
kusimama wima. Wazazi wa kaka Mgengere,
The father of brother parents of Beatrice to be up as well.
tutasi jamaa la dada Beatrice.
Beatrice anatembea polepole akielekea ukweni. Anaenda kukabidhiwa kwa baba mkwe. Wow. Mambo mazuri jameni, kuoa na kuolewa. Kama bado hujafikia, nawaza roho iko na kuumauma. Unasema ingekuwa siku yangu leo. Wow. Familia zinapeana mikono ya kwa kusema shukrani kwa kukubali kutukaribisha kwa familia yenu.
Tutauliza baba Beatrice,
Wow. Wow.
mashemasi kuchunga ma microphone. Tuna swali moja tu kuuliza wazazi, ikiwa wazazi wa dada Beatrice
We have one question we are going to ask the family of Beatrice.
ikiwa wamemalizana, kwa sababu
If they agreed and they finish everything.
hatuwezi kuunganisha ndoa kama wazazi hawakukubaliana. Karibu kwa mzazi wa baba Beatrice, kama kusema neno kama amemalizana na wenzake na kuwakabidhi mtu wao, kwa sababu kesho tusibarikie ndoa yenye wazazi hawakukubaliana.
Haleluya. Ya mimi kama baba pamoja na familia ambayo imenisindikiza, ninahakikisha ya kwamba tumepokea kila kitu kutoka kwa familia ya mkwe na hakuna kitu ambacho kimebaki. Kwa hiyo tunaruhusu mambo yote ipitike vizuri, hakuna kikwazo yoyote, na tunawatakia watoto wetu baraka. Asante.
Mzazi amkabidhi sasa mzazi mwenzake, ukachukue sasa Beatrice mkabidhi mzazi mwenzako, kwa sababu umealizana na yeye.
Wow.
Tutasi sasa wazazi wa Beatrice kuchukua nafasi tena, waikae nafasi moja. Wazazi wa Beatrice sasa wanamuacha kwa sababu wamemaliza. Mungu awabariki sana.
Thank you to the family of Beatrice. May God bless you to hand off the.
Tutasi sasa wazazi wa kaka Mgengere kuwa
They must take Mgengere.
mke wa Idi na kumkabidhi Idi, kusema kwamba mtoto bibi yako tunakuletea. Asante sana. Karibu kwa wazazi.
Wow. Our brother Mgengere is smiling today. Nawaza bamingi banamjuaka abaye muonana furahi.
Asante sana kwa wazazi kwa kumletea kaka Mgengere mwanamke.
Thank you to the parents to bring the wife to brother Mgengere.
Tutasi kusikia kaneno kwa wazazi kusema kwamba wamemletea mtoto mwanamke.
We gonna hear the parents saying that they brought the wife to Mgengere.
Karibu kwa neno la wazazi.
Jambo kijana wangu Mgengere Idi, nina furaha kubwa sana tena sana. Haleluya!
Ni siku nyingi sana kijana wangu anataka ni mlopolee moto. Sasa kijana wangu Idi, huyu ndiye mama ambaye tumekukabidhi leo. Tumpigie mikono.
Asante sana, tunashukuru wazazi wanaweza kuchukua sasa nafasi, kisha wanawaacha pale pale. Wamefanya kazi njema, tuwashangilie wazazi, tuwashangilie wazazi.
The parents may.
Tutasihi sasa kaka Mgengere
We are going to please Brother Mgengere
kufunua voile
to open the voile
ili tumuulize.
so that we may ask him questions.
Karibu sana baba.
Welcome, brother.
Ndio, kwa upande wetu kama kanisa, kabla tutawaunganisha kuwa mke na mume, tunauliza swali. Kaka Mgengere, kweli kweli kabisa, uangalie.
Ndiyo, ni yeye.
Tunarudilia mara tena, mpendwa. Nadhani South Africa kuna watu wanameremeta sana, wasichana wazuri kweli kweli kabisa. Kaka Alex, ni huyu ndiye Beatrice amechagua kwa mke wako?
Ndiyo, ni yeye.
Dada Beatrice, ninaona walikuja wanakufunika uso, sasa wamekufunua uso. Vijana wako wengi hapa. Kweli kweli kabisa, ni huyu ndiye umemchagua kaka Idi kuwa ndiye mume wako?
Ndio, ni yeye.
Ni yeye. Tunakuuliza tena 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 tena, ni saa za mchana, saa za mchana hizi kabisa, hakuna confusion ulifanya kwamba kwa kuleta huyu kama ni yeye wala si yeye, ni yeye wala si yeye, hakuna confusion.
Hakuna
Haleluya! Ndio, tunashukuru sana kwamba wapendwa wamehakikisha kwamba hakuna mistake yenye iko kati yao. Sasa ni wakati sasa tunataka kuuliza maswali ambayo yanatuhusu. Kaka Idi Mgengere, tunauliza swali. Dada Beatrice leo unamuona anapendeza. Dada Beatrice, kesho mwili unaweza kuzoofika. Kaka dada Beatrice anaweza kweli utampenda mpaka kifo tukiwatenganishe?
Ndiyo, niko tayari.
Dada Beatrice, kweli kweli maisha ya kaka Idi Mugengere inaweza kucheza hapa sasa. Kweli kesho anaamua atarudia nyumbani, utaendelea kumvumilia na kumtii kwa kila namna mpaka kifo tukiwatenganishe?
Ndio.
Mungu abariki sana. Sasa kabla tutawaunganisha, tutamsihi sasa kaka Idi kwanza kumbusu mke wake ili tuende kwa vipindi vitakavyofuata. Kwa mtu mmoja Niko napanda gari, hakuona kama wanakubaliana. Tutamsii kaka hii Mugengere afanye repetition. Karibu sana kaka Mugengere kufanya repetition tena kama ni yeye kabisa. Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo tunaleta pete hizi kama ushahidi Bwana wa upendo. Sasa Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, pete hizi Baba ziwe alama ya upendo, ziwe alama za kifungo cha maisha katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunakualika, tunakuamini kwamba Bwana, kifo tu ambacho kitakuwa ni mwisho wa hii pete katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, tunaomba hivyo. Amen. Kamgengere Alexi kusema maneno ya mwisho na kumvika mke wake alama.
La chair de mes os. My everything. Ninapandisha alama ya upendo na kusema kwamba ninakupenda, nitakupenda hata milele. Pete hii ni ishara ya upendo kwako. Nitakuvumilia, nitakupenda, nitakuthamini. Nitakuwa zaidi ya kila kitu kwenye maisha yangu.
Tutasihi dada Beatrice kuchukua pete na kumvika mume wake na kusema maneno ya mwisho wa maisha yake. Thank you.
Picha kule mbanie kule. Picha kule mimi. Mkwenda tuangalia huku. Kwenda tuangalia mtaa. Brother, kwenda angalia huku. Kwenda angalia huku ndio mbele.
Mon cœur, mon bébé, mon chouchou, nakuvisha hii pete kama alama ya upendo. Nitakupenda, nitakuthamini, kifo tu kitutenganishe.
Tunaomba sasa kutayarishia tunataka kuwabarikia. Tunaunganisha kaka Mgengere na dada Beatrice mbele zako na mbele za kanisa Bwana, kuwa mume na mke hadi kifo kiwatenganishe. Tunawatakia baraka katika ndoa, wazae baba, wazae mama katika maisha yao Bwana, maisha yao yote Bwana tunawaweka kwa maisha ya baraka katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Kaka Mugengere na dada Beatrice hawako tena kaka na dada, bali sasa wamekuwa mume na mke. Tutakwenda sasa kwa nafasi ya kusaini kuhakikisha kwamba wamekuwa mume na mke. Na mbele tutaenda kusaini, tunaomba mwandishi wa kanisa kutupatia sertifika ya kanisa ili tuwapatie. Kaka Alexi anakaa kwenye kiti, mjongeze meza kidogo kumbele. Mashemasi watusaidie, mjongeze meza kidogo.
Kaka Mugengere, leo ni furaha Mugengere. Oh mama. Ai. Mugengere, Mugengere, Mugengere. Ya.
Kotala bisika nga na yo touti. Yawe, motema etondi na esengo, kotala bisika nga na yo touti. Papa e, mpinzoli etangi ya esengo, osali koleka makanisi ya bato. Ah, ah, ah. Tu m'as comblé de joie qui déborde. Tu as ôté ma honte, tu m'as revêtu de ma plus belle robe. Ah, elongi na ngai ongengisi, esengo na ngai ozongisi, nyonso loba okokisi. Ah, babolamu eleki ebele, Yawe ozangisi nga maloba. Ah, babolamu eleki ebele, Yawe ozangisi nga maloba. Yawe, nayembeli ata loyembo, papa, nabeteli ata maboko. Yawe, nabeteli ata milolo, papa, nayembeli ata loyembo. Moi na ngai ya ntongo, nyonso na ngai ezwi bomoi, bitumba na ngai osilisi, bikamwa na yo natatoli. Ah, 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 ah. Tu m'as comblé de grâce qui déborde. Olongoli soni, tu m'as revêtu de ma plus belle robe. Ah, elongi na ngai ongengisi, esengo na ngai ozongisi, nyonso loba okokisi. Eh, your miracle I see, your goodness I see, you're so good. Ah, babolamu eleki ebele, yango ozangisi nga maloba. Ah, babolamu eleki ebele, yango ozangisi nga maloba. Ah, babolamu eleki ebele, yango ozangisi nga maloba. Babolamu eleki ebele,
Tunaomba delegation ya kanisa ya Mulongwe.
Beatrice, na wewe kama ulikuwa unafanya zako wewe peke, kuanzia leo utamushusha Mugengere.
Karibu kwa delegation.
Ai.
Delegation ya Jehova Shalom inasimama inakuja kusaini.
Jehova Shalom kutoka Kongo Uvira wanashuhudia kwamba Beatrice ameenda. Ai. Tuko na pastere kutoka Jehova Shalom anahakikisha kwa kusinye mama Beatrice anaenda. Beatrice mama. Oh, Bea baba. Jehova Shalom anahakikisha kwamba Beatrice haiko tena wa Jehova Shalom. Beatrice anahamia Beatrice anahamia Bergville, haiko tena wa Jehova Shalom.
Mama mchungaji wa kanisa, tunasihi mama mchungaji wa kanisa kufika
Mama mchungaji.
Sikia mama mchungaji naye anahakikisha kwamba Beatrice anachikata kweli kweli. Mama mambo moto. Mama mchungaji wa Bergville anaenda kusinye. Beatrice bye bye. Oh, familia ya Mugengere wanapokea Bea. Kila mtu ameshuhudia, malaika wameshuhudia, Mungu mbinguni ameshuhudia. Wow. Yeah. Wazee 24 wanashuhudia Bea umeenda. Wenye uhai wane wanashuhudia Bea umeenda. Hauko tena wa kwenu, unakuwa wa kwao Mugengere. Bea babai, Bea babai, mwende vizuri, Mungu akusaidie ujenge vizuri, umtii mume Bea. Ili wakaka Mugengere, wakaka Mugengere. Bea, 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 Bea. Tunasema bye bye. Tunasema bye.
cha kuhakikisha kwamba Idi Mugengere na dada Beatrice si kaka na dada ambaye tumewaweka kuwa mume na mke mbele za Mungu na mbele za kanisa. Tunamtakia enjoy, enjoy, enjoy kaka.
Oh, wamekupatia cheti cha ndoa kabla hujaanza safari ndugu yangu. Oh, cheti cha ndoa kinakabidhiwa leo. Cheti cha ndoa kimekabidhiwa leo.
Karibu. Picha ya wazazi wa Mugengere watakuja kwa kukamata picha na
Oh, Mugengere wamemkabidhi.
picha ya wazazi.
Mgengere alipata cheti leo cha ndoa. Manake leo tunakufilme Mugengere ni mshindi.
Wazazi wa dada Beatrice wanakuja kwa kuchukua picha ya certificate pamoja na mkwe wao. Sasa ni mkwe ameenea kabisa na kuhakikisha. Karibu sana kwa wazazi wetu, mbarikiwe sana wazazi wetu hao. Tunaomba picha, wamalize picha. Wazazi wamemaliza, tunasihi mama mchungaji kuja kuchukua picha ya ushahidi kwamba wamemaliza.
Pamoja na kukomboa muda, tutaomba kwa haraka kwa sababu muda umeenda. Mahali pa kushikia picha karibu watafunga. Kwa hiyo tunaomba kwa upendo wa Kristo, fanyeni haraka. Mungu awabariki.
Tunaomba mapasta pia kujiandaa kuja kushikamatisha picha ya certificate ya kanisa. Wazee wote ambao wako hapa waje kwa picha. Thank you. Tunashukuru sana mama pasta, mama mchungaji, wazee wa kanisa.
Shukuru kwa muda wote katika jina la Yesu. Amen. Amen.
Hatutakawa 18h, ibada na soirée naanza na 18h. Itakuwa hapa hapa Ombi kuwasubiri wanapotoka kwenye mapicha. Yes.
Nakuona ndakuona. Kila pale bwana. Erichi.